Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku nyingine tena bwana, new chapter.
Tunasema Jumatatu nyingine tena tunakutana kwenye habari za mjini za mastaa wetu. Kama kawaida, kama dawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, japokuwa sio 100%, lakini tunasema inshallah Mwenyezi Mungu atubariki kidogo, tunapumua tena.
Unaumwa?
Najihisi kwa mbali hivi, lakini sasa unajua huwezi kuwa perfect ya 100%. Kwa asilimia fulani hivi siko sawa. Lakini nipo sawa kidogo.
Mimi mwenyewe nilikuwa sina hiyo taarifa ndugu yangu. Hujaniambia, umekuja kuniambia kwa wote.
Ya, tunaambia tuongee kwanza na watu wa duniani kule wafanye maombi, kwa sababu wewe hata nikwambia utasema tu komaa tu mwanangu, lakini ukiambia wana dunia wanakwambia pole sana, vitu kama vile quick recover.
Nanili jana nanili watu waliweza kushangaa bwana kwamba kumbe Kelly ni timu Hamisa.
Wow.
Wakawa wananiambia kapteni kaa kimya.
Kwa maana yake mimi wakamini timu Hamisa.
Sio akaamini wewe si timu Hamisa.
Mi timu Lina bana, Lina Sanga. Mi timu nani, timu Leisi.
Wakawa wananiambia kapteni kaa kimya.
Sisi usiongee.
Usongee, sisi tunakwea pipa na Kelly.
Tunaongea wakubwa tu wenye familia wa kimataifa.
Nikasema haya bwana. Nyie kina Kelly bwana mtapaa pipa.
Watu wa kimataifa ndio tunaongea sasa hivi, kwa sababu unapoongelea masuala ya kwenda Marekani na sasa hivi ni mapema sana. Sisi uhakika kama msemaji wa familia ya Hamisa Mobetto, kwa uhakika ni kwenda Marekani, kwenda na Ufaransa wapi ni kawaida kwetu.
Kama msemaji wa familia. Bwana tuko na Paula.
Yep.
Paula vipi tena ndugu yangu? Hii video aliyoiposti vipi tena hii?
Alafu ajali, naweza kusema sio yeye, unajua washazoea kwa tugeuzia maneno kwamba sio mimi. Na sisi watu tutaamini kwamba sio yeye, atakuja na ushahidi kwamba mimi huwa siko hivi, pua yangu huwa ipo hivi, lakini ni yeye. Ni
Hii video wanaulizana maswali ambayo ni maswali ambayo kidogo inachafua image ya mtoto, alafu mtoto ana be proud
kuyajibu, yani anajikubali, yani unajua zile kwamba yani wewe una tabia hii, alafu nasema ndio. Yani ile tabia ambayo watu wanaizania Paulo anayo kiasi kwamba ilikuwa anatakiwa ukimuuliza
kwamba nani kashare bwana na mume wake?
mimi nani kashia bwana na mama, yeye mwenyewe anajikubali mimi.
Nani kashare bwana na mama yake?
Unaona mama, mimi.
Nani katembea na Rayvanny? Nani katembea na Makonde?
Mimi.
Nani hajamaliza shule?
Mimi. Nani alivujisha picha?
Jamani.
Mimi. Ni hatari sana. Kwa hiyo mtoto
Bwana, hebu tuangalie hapo hiyo video hiyo.
Leo nataka niwaulize swali. Nani mrembo? Nani mrembo? Nani kasuka? Nani hajamaliza shule? Nani muongo? Nani kashebwa na mamake? Nani atembea na Rayvanny? Nani ametembea na Konde? Nani alivujisha picha? Nani mdangaji? Nani? Leo nataka niwaulize
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, inashangaza.
kata unajiamini. Sasa hapo yani hiyo ni sifa kweli ya kwamba nani kashia bwana na mama, au kenyewe kwa sababu kanajua ukweli akajashare, ndo maana kana kubali tu hivyo, yani kwa sababu kanajua ukweli kwamba nini nini fake.
Labda kanajua kweli akajashare au kanajua imeshafika sokoni au kwamba imeshaenda duniani, hata kama nikikataa haisaidii chochote.
Haisaidii chochote kwamba hata kama nikiwasema kwamba niwaaminishe mimi sikufanya hicho kitu.
Sio kwamba hakufanya, kwa sababu si hata Kajala mwenyewe alisema kwamba nilitoka kwenye niliachana na Harmonize kwa sababu ya kulinda heshima yangu na mwanangu.
Okay.
Manake ni kwamba Harmonize kweli aliwachanganya
Kwa ndo hata Mange Kimambi anasema kwamba walianza toka mwaka 2018 kabla hata ya mama hajaanza mahusiano, yeye dogo akawa anatoka na Harmonize.
kabla ya mama.
Ndio maana hata mwenyewe pia amuuliza nani amshika tembea na Konde Boy, yeye mwenyewe hapo anajionyesha kwamba mimi vitu kama vile.
Huyu anasema kwamba kakubali kashare na mama yake. Du, huyo mtoto mkavu. Huyu hapa akasema kwamba just imagine mtoto anajibu sasa kwamba sauti imeongezewa jamani. Huyu mwingine anasema kwamba du, sijapenda kianani ambacho huyu mtoto kakifanya.
Kwa kujiamini. Nani kafanya hiki na hiki? Mimi. Sasa utafanyeje ndugu yangu? Hata kama usipopenda Mtoto ndo hivyo, ndo maisha anaishi, ndo ustaa wenyewe. Yaani ustaa sasa hivi unatafutwa kwa nguvu zote. Ndio maana nakwambia, unajua nimetumia gharama gani kuweza kutengeneza brand yangu mpaka nikasimama. Yaani mtu kumharibia kwa sababu
Maanake hata huyu akija kufikia kwenye ustaa mkubwa ndio hii sasa kwamba unajua nimetumia gharama kiasi gani kutengeneza.
Yeah. Kiasi gani nimetukana kiasi gani, yaani nimefezeshwa kiasi gani mpaka nikaja nikasimama Paula nikawa kama Paula, afu leo hii unakuja kunichezea brand yangu. Kwa hiyo sasa hivi mnamtukana, mnasema ni ile siku akija kusimama akaonekana kwamba ni mdada fulani ambaye ana uwezo mkubwa sana, tukaanza akawa vile kama dadangu Hamisa Mobetto tunaenda Marekani, naye akafikia watu hata kwenda hata China, amepata hata kule mtoto wa Jackie Chan anataka kumchukua, tutaanza kumuongea vingine tena. Kwa hiyo sasa hivi mnaanza kusema brand yake sasa hivi
Lakini wewe unaonaje sasa katika kutengeneza brand hizi njia ambazo wanatumia?
huwa kila mtu ana njia zake, ana mbinu zake za kutoboa. Kwa hiyo kuna mtu ataamua kwamba acha nifezeke kwa sasa hivi, acha nizalilike kwa sasa hivi, lakini mimi naamini ninachokifanya mimi nakijua, mwisho wa siku tasimama, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida. Kwa hiyo acha wanione mimi sina akili, wanione mimi sijasoma, wanione mimi niko hivi na hivi, lakini mimi naamini ipo siku target yangu kama anafanya kazi kwa kama anafanya kitu kwa malengo, maana yake tutegemee kuja kumuona katika hatua kubwa zaidi ya hii alionao sasa hivi. Kwa hiyo acha tuendelee, kila mtu ana njia yake ya kutokea. Wewe naye ameshachagua kwamba nikifanya hivi ndo naingia mjini zaidi, nikifanya hiki ndo watu wataniongelea zaidi. Kwa hiyo ndo anachokifanya sasa hivi ili aweze kumuongelea, kwa sababu huwezi kumuongelea Paula kwa utamuongelea katika engo ipi? Sio mwigizaji, sio mwimbaji, sio video vixen, hamna, yeye ni mtoto wa star. Umeona, ni mtoto mamake ambaye ni mwigizaji. Sasa yeye naye anataka aje mjini kwa njia gani? Kwa hiyo inabidi atumie njia tofauti tofauti aweze kuja mjini watu wamtambue zaidi. Yeye atakuja hata na bidhaa zake, hata products anauza hata vipodozi, hata lipstick, anasema kwamba Paula lipstick njoo nimchukue kwangu. Watu mbona watashangaa napiga mabegi. Mtoto wa watu anaanza kumuona kwenye magazeti ya Ufaransa huko China, wanamwandika huko na trend.
The shade room.
Ana trend huko Ulaya.
Ungesa kwamba nani ametembea na Konde Boy? Paula akajibu. Nasa kwamba huzuni mno, kwa sababu kwamba da hana jipya, kwa sababu kwamba wadangaji wanajuana, kwa sababu kwamba yani ana enjoy kabisa.
Kama kawaida. Tufanyeje? Maisha ndo haya haya. Maisha ndo haya, mtoto acha enjoy. Ndo wakati wake sasa hivi. Wanasema kwamba
Ndio ile tusipangiane maisha.
wanakwambia sometimes kuna vitu usipovifanya ukiwa bado mdogo, ikikuja kufikia hatua umeshakuwa mtu mzima ukaanza kuyafanya, unaweza kuona mtu wa ajabu. Kwa sasa hivi ni wakati wake wa kufanya mambo yote ya ajabu ajabu nini ya kijinga kijinga, ili anapokuja sasa kufikia hatua anasema kwamba yote tushagafanya, yani wewe unaokufanya kwa sisi marudio, kwa inabidi uwe mstaarabu. Kwa sasa hivi anafanya kwa sababu ni umri wake unamruhusu kufanya mambo kama hayo, na asivyo anamhudumia kama mtoto. Ila akifanya mtu mzima ambaye ana miaka kuanzia 30 au 20 na kitu, 25, 30 kuendelea hivi, wanakuwa ni mtu wa ajabu ajabu sana. Yaani una akili mtu mzima unafanya vitu kwa sababu unakaa vile uliruka step. Kwa hiyo Paula sasa hivi ni wakati wake kufanya mambo yote, na watu wamchukue tu poa kama mdogo, lakini asizidi sana.
Kwamba ni utoto anapitia.
Mtoto ni wakati fulani ambao anapitia, akifikia kipindi fulani ataacha.
Lakini huoni mama kidogo anaharibiwa image, hana malezi bora.
Sasa mama mwenyewe ndo ni supportive, yani ni kichocheo, yani ni kama tuseme kwamba nini? Ni kichocheo, yani
Kichocheo, catalyst. Kwa Kiingereza hicho tunasema catalyst, kichocheo.
ana enzyme na mimi naongeza.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.